Ah! Kijakazi. Azuma, Ngwele, Chief. Mtafuteni kokote alipo, mumlete hapa. Yule pale, mkamateni.
Tulia. Tulia. Wacha.
Jamani nini?
Tulia. Msimlete hapa. Pelekeni kule.
Tulia.
Mume wangu, kwa nini mnamkamata yule bila sababu? Amefanya nini?
Amechukua kihifadhio cha Ngaramo.
Kivipi?
Unajua hii ina maana gani? Anataka kumpelekea kaka yake.
Chief, tunatakiwa tuongeze uimara wa kutosha.
Nitaongeza ulinzi. Nashukuru sana mtabiri wangu.
Mume wangu, hivi ujue kwa sasa hauna msaada wowote zaidi ya nguvu zako tu za uchifu.
Nalijua hilo, na ndio maana nimetuma walinzi wangu wakamkamate mtabiri, maana pia yeye simuelewi, naona amekuwa ndumila kuwili tu.
Ni sawa kama umelijua hilo.
Na nitamuua.
Na vipi kuhusu wale wafungwa ambao umewafunga?
Ngoja kwanza nimalizane na hili, na wale pia nitawaua.
Sawa.
Baba ya dhati yamenishukia, mke wangu mimi mwenzenu nampenda, oh, nampenda sana. Ah.
Kabisa
Chewa.
Chewa.
Unaitwa na chifu tena haraka sana.
Kuna nini? Na mbona sielewi?
Utaenda kwa hiari yako au mpaka tutumie nguvu?
Kwani kuna nini mume wangu?
Mimi mwenyewe sijui kwa sababu nimetoka huko huko.
Kili hapa kila mtu anamjua chifu kuwa hapendi kusibilishwa na muda unazidi kwenda. Mimi naona tumchukue au tumpeleke.
Tuondoke naye.
Msubirini basi kwanza. Subirini basi. Twendeni kistaarabu.
Mjomba, kwa nini umefanya hivi?
Mjomba, naomba unisamehe.
Uone ikawa utatoka matatani?
Mjomba, mimi sijajua kama itakuwa hivi.
We, usichokijua hapo wewe ni nini? Na utu uzima huo.
Sawa, mtoto wa chifu alitaka kukuchumbia. Ungesubiri taratibu zote zikamilike. Sasa tutafanyaje?
Cha kufanya hapo mjomba, ni kutokana na usalama wake huyu pamoja na mtoto, inabidi tukamfiche porini, tuwe tunampelekea chakula kila siku, maana tukimwacha mtaani tayari ameshakosea masharti, wanaweza wakamuua.
Sawa sawa, mkuu wangu.
Jamani, mimi siwezi.
Uwezi nini? Ni kwa usalama wako na kwa ajili ya wewe mtoto.
Mimi siwezi jamani kuishi porini. Huyo chifu kama mnamuogopa, mimi naenda kumwambia mimi mwenyewe.
Mbwa naenda.
We Joana. Joana.
Kisima kile kule juu kile kimekauka kile.
Nitakwenda kukiangalia.
Fanye mpango mkichimbe tena upya kile.
Haina shida malkia wangu.
Ulijiona mjanja, si ndio?
Chief, kosa langu mimi nini? Mbona natuma vijakazi wako wanakuja kunichukua nyumbani na kunipiga kiasi hichi?
Utabiri wako ni wa uongo. Hivyo basi nimekuleta hapa ili kukuadhibu. Mchapeni viboko visivyopungua 40.
Tulia.
Pigeni barabara.
Hapana chief.
Bakora zisizopungua 40.
Mume wangu. Nilikuwa naomba na mimi nipunguze hasira japo kidogo.
Malkia wangu, hiyo ni kama tunu la kupatia. Hivyo basi mshughulikie barabara.
Hii hapa.
Tulia. Mwachani.
Tulia.
Ondoka! Potea hapa.
Nyoni, binti chief.
Banzi, umefikaje hapa? Na mbona umekuja kimya kimya? Kipenseli, Banzi ana shida gani?
Ganda, nahitaji masikio yenu tu. Naitwa Bembe mwana wa Bembea. Ni mtoto wa chifu wa himaya hii aliyopita. Ni binti mrembo sana ukiangaliwa usoni, ila moyoni ni binti mwenye roho mbaya sana kama baba yako. Nashukuru sana kwa msaada wako, ila leo ndio mwisho wako. Ila wewe ganduka, kwa maana huna kosa lolote. Nenda kamwambie chifu, yeye ananitafuta, ila mimi namtafuta zaidi.
Nenda. Nimegundua wewe ndio chanzo cha matatizo haya yote. Hivyo basi nakuua. Ngwele.
Naam chifu.
Nipe hiyo.
Chifu!
Chifu, mwanao kipenzi amefariki.
Una uhakika?
Ndio.
Wapi?
Kwenye mashamba kule juu.
Babula, funga huyo. Ngwele, shika hii. Twende.
Kijiji cha Dosa, mahali pasiri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi.